Ni matumaini yangu uko vyema, ni kualike kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, niko na Michael Johnson Nguli pamoja na Ally Kamwe. Leo hii tunaiangazia timu ya Mtibwa Sugar, miongoni mwa klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Pamoja na hayo pia tutaangazia mengineyo pia yanayohusiana na ligi hii, lakini kubwa maoni yako ni muhimu zaidi kushiriki nasi. Tuandike kwenye kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram @azamsports2. Kwenye Facebook kule ukurasa wetu ni @azamtvtz. Michael Johnson pamoja na Ally Kamwe, timu zinaendelea kuangazia maandalizi yao, lakini kwa nafasi kipekee hapa kwa takriban wiki mbili sasa wamepata nafasi watazamaji kujua timu moja baada ya nyingine, historia fupi, mipango yao, nini walikuwa wanafanya na kiasi leo hii tumefikia kwa Mtibwa Sugar. Kama mtu ulikuwa una swali, naamini kwa kupitia wiki hizi mbili utakuwa umepata jawabu kuhusiana na hizo timu.
Na kabisa, na kuna baadhi ya timu ambazo pengine mwanzoni ilikuwa kama hazipati nafasi labda pengine watu kuzijua. Kupitia huu mfumo wa kuangalia timu moja baada ya nyingine, pengine watu wameanza kujua sasa kwamba hii timu imetoka wapi, nani alianzisha, labda ilikuwaje, ilipanda mwaka gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeleta ladha pia kwenye kuijua zaidi ligi kuu Tanzania Bara.
Sawa. Mtibwa Sugar leo ndo timu ambayo tunaiangazia hapa, lakini kwa haraka haraka mtu ukimtajia Mtibwa Sugar atakutajia ni miongoni mwa timu kongwe na timu ambayo pia inaingia kwenye historia ya wale ambao wamewahi kunyanyua mataji na hata pia kuiwakilisha Tanzania kimataifa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini vipi, bado inastahili kutajwa kama miongoni mwa timu ambazo pia pengine zitakuja kutoa ubingwa huu wa VPL?
Yeah, inastahili kutajwa. Kama utabase na fomu yao ya msimu huu pengine unaweza ukasema bado kuna changamoto, lakini kwa namna ambayo Mtibwa toka wamepanda ligi kuu walivyokuwa imara, ni miongoni mwa timu ambayo unategemea kama sio msimu ujao, kama utajipanga vizuri msimu unaokuja, yani kuna mwaka utakuja Mtibwa anaweza kuja kuchallenge taji. Changamoto pekee ambayo wanaipata Mtibwa, hii mabadiliko ya mpira wa miguu, football, watu wameinvest sana fedha huko. Inaonekana gap imekuwa kubwa sana, investment ambayo wanaifanya Simba, Yanga na Azam compare na wao gap ni kubwa, lakini kama itafika hatua siku na wao wakaamua kuinvest vizuri, wanajua jinsi gani ya kuchukua taji la ligi kuu.
Naomba muhifadhi maneno yenu, uchambuzi wenu, ushauri wenu utakuja kuizungumza hapa kwa kina, lakini tuelekee kule Tanga ni kufahamishe Coastal Union wagosi wa Kaya leo wenyewe wameanza mazoezi rasmi kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imesalia, lakini pia wanahakikishia mashabiki wao kufanya vizuri kwenye michezo yao yote hiyo ambayo imesalia, lengo ikiwa ni kumaliza msimu huu wa VPL angalau kwenye nafasi nzuri hivi. Mariam Shedafa kutoka Tanga na undani wa taarifa.
Jioni ya leo kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya kimefanya mazoezi katika uwanja wa Disuza baada ya kusimama kwa ligi kwa takriban siku 60 kutokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini.
Kwa kweli hizi siku 60 inabidi tufanye kazi ya ziada kidogo. Wao kufanya mmoja mmoja na mazoezi ya kufanya kama timu utaona tofauti yake. Kwa hiyo kuna tofauti kwa sababu kuna wengine walikuwa wanafanya vizuri, kuna wengine walikuwa wanafanya lakini unaona kabisa kwa kuingia kwenye mashindano hayatoshelezi. Kwa hiyo najaribu kuangalia nini cha kufanya na muda wenyewe sio rafiki sana. Kwa hiyo tunakuwa tunajaribu kucombine mazoezi kwa sababu unaweza ukawapa watu mazoezi mpaka fika siku ya game, kumbe wachezaji wako wote wamechokea nje. Lakini tunamshukuru Mungu tunakwenda vizuri jana na leo. Naamini hii wiki mpaka tumalizika nafikiri angalau tutakuwa kwenye nafasi nzuri. Lakini kubwa ni kwamba tunaendelea kujiandaa vizuri. Najua kabisa tunacheza mechi ngumu sana. Mechi tutaanza kiporo chetu kitakuwa ni kigumu, tunacheza na Namungo. Tunawaheshimu sana Namungo. Namungo timu nzuri, hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wako juu yetu. Acha kuwa juu yetu tu, ni timu ambayo inacheza kitimu, iko vizuri. Kwa hiyo naamini ni mechi ngumu. Kwa hiyo tunajiandaa kikamilifu kuja kuwakabili Namungo.
Matarajio ambayo tupo sasa hivi tumeweza kurudi katika ligi ni kuweza kuendelea katika status yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzo, kuweza kuiendeleza na kupambania nafasi tano za juu ambazo ndo malengo yetu kama timu ambayo tumejiwekea ili tuweze kufanya vizuri na kuweza kufikia target hiyo. Kikubwa ninachopenda kuomba mashabiki waweze kuwa pamoja na timu, waweze kusapoti kama ilivyokuwa awali, sababu wakiangalia kipindi ambacho tulikuwa nacho ilikuwa ni kigumu. Kwa hiyo tunachokuja sasa hivi hapa ni kujipanga zaidi ili kuweza kuwa katika level nzuri na kuweza kuwafurahisha zaidi ili tuweze kuwa bora tulivyokuwa mwanzo na kipindi hiki tuweze kuwa bora zaidi ili tuweze kuwafurahisha na kuweza kupambana.
Licha ya mazoezi kuendelea, lakini pia tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona nazo zinachukuliwa.
Wengi tulikuwa tumekaa, wazungu wanasema dormant, hatuna cha kufanya, lakini katika kurejea kwao basi tumeanza kazi vizuri.
Tumeanza na kufuata zile kanuni zote za afya, kama kabla ya kunawa tunakuwa na dakika 2-3 kwanza za kuwaelekeza matatizo ya korona na kujikinga na kuwakinga wenzetu. Ndio tulioanza nalo mpaka leo hii.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Lakini pia kocha wa Lipuli FC Nzeima na Mailo ameanzisha mazoezi ya mara mbili kwa siku, na hiyo ni kutokana na wachezaji wake kutofanya mazoezi wakati wa mapumziko ya lazima ya hivi karibuni, na hivyo kusababisha wachezaji hao kukosa pumzi mazoezini. Tupate undani wa taarifa hiyo naye Joseph Mpangala.
Kocha Nzeima na Mailo wanasema wanaanza rasmi mazoezi na tayari wachezaji robo tatu ya timu imekwisha ingia kambini na kuanza mazoezi tayari kujifua na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Tumeanza mazoezi rasmi ya klabu ya Lipuli. Kwa hiyo nashukuru Mungu, labda walisikia malalamiko yangu wachezaji, karibia sasa robo tatu ya wachezaji wote tayari wameshawasili. Wanaobaki ni kama wanne nadhani au watano. Kwa hiyo hakuna kizuizi cha kuzuia kusema tutakuwa na mashaka. Kwa hiyo tuna wachezaji wa kucheza na sabu ipo. Nilikuja nimefikia katikati yao duru ya pili ya michuano. Hakuna kipi ambacho nitakuja kusema niongeze kuliko yale walitanguliza, bali nitaenda na narekebisha yale ambayo kwangu naona kama sio mazuri au ni mabaya, ndio nitaenda na kosoa.
Nzeima na ameongeza kuwa anaanza pale walipoishia kabla ya mechi dhidi ya Polisi kuahirishwa, na ataongeza ratiba ya kuanza mazoezi mara mbili kwa siku kutokana na wachezaji wake kutofanya mazoezi kipindi cha likizo ya korona.
Kwa mimi nitachukua ile programu yangu ambapo niliishia mechi ya sisi na kwenda kucheza na Moshi na Polisi, ndio nitaichukua ile programu niendelee, sababu ndio niliona mfumo wa kusema nitaenda nao katika hii duru ya pili. Kwa ndio pale pale penye nipo na naendelea, isipokuwa kitu ambacho kitaongezeka hivi, sababu kutokana na nilivyoona kasoro kwa wachezaji, hakuna ambaye alikuwa anafanya mazoezi, itakuwa ni ongo. Nimechukua jukumu la kusema naanzisha mazoezi asubuhi na jioni, nitakuwa nafanya hivyo kwa hii muda tumepata bahati ya wiki mbili, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano nafanya asubuhi na jioni. Jumamosi na Jumapili ikiwezekana tutakuwa tunacheza game.
Wachezaji wa Lipuli FC wana Paluhengo walianza kwa kuripoti kambini na kuanza mazoezi kwa uchache, lakini kwa sasa wamekamilika mpaka wachezaji watakaoweza kubadilishana. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Timu ya Ndanda Sports Club imefanya mazungumzo na wenzao wa Namungo FC kwa ajili ya kucheza mechi mbili za kirafiki, lengo likiwa ni kujipima nguvu kuelekea katika mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. John Kasembe na undani wa taarifa.
Katika mazungumzo yake na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, kocha mkuu wa Ndanda Sports Club Abdul Mingange amebainisha hayo wakati akipambanua taratibu za mikakati yake dhidi ya timu hiyo.
Afya zao ziko vizuri, Mwenyezi Mungu ametusaidia wote wamerejea. Lakini vile vile nimeangalia kiwango chao baada ya kufanya nao mazoezi asubuhi, sio kibaya kwa sababu tuliwapa maelekezo na wakawa wanayafuata. Kwa hiyo sasa hivi nafanya vitu vyote kwa pamoja kwa sababu ya muda uliobaki. Na kinachonifurahisha ni kwamba wachezaji wote ambao nilikuwa nawatumia wapo. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea na mazoezi katika wiki moja, na wiki ya pili nataka kucheza mechi za kirafiki. Bahati mbaya kwenye ukanda wetu hakuna timu kubwa, iko Namungo tu, lakini tulishaongea mimi na mwalimu wa Namungo tutacheza michezo miwili ambayo tutapanga tarehe kati ya weekend hii na katikati ya wiki ijayo kama ratiba inavyosema kwamba sisi tutaanza kucheza tarehe 20. Kwa hiyo huo ndio mpango wangu ulipo.
Msemaji wa timu hiyo ambaye pia ni kaimu meneja wa timu hiyo kwa sasa ametoa hofu wapenzi na mashabiki wa Ndanda kwa kile alichodai kuwa Ndanda bado ipo katika kuhakikisha mwenge wa kuing'arisha mkoa wa Mtwara kupitia burudani ya kabumbu ya VPL itaendelea kuwapa fursa wana Mtwara.
Na kimsingi matayarisho haya yanalenga mechi za ligi kuu pamoja na mechi ya FA dhidi ya Sahare. Kwa ukubwa wake tunazichukulia mechi hizi kwa umuhimu. Tupo nafasi ya 16, sio nafasi nzuri sana kwenye ligi kuu, lakini kwenye FA pia tuna target kubwa nayo. Hatuwadharau Sahare, ni timu nzuri, wamepambana mpaka kufika kwenye nafasi hii ya kucheza robo finali. Tutajiandaa vizuri kuhakikisha mashindano yote ambayo tunashiriki kwa maana ligi kuu pamoja na FA tunafanya vizuri. Kwa hiyo wanamtwara, wananchi wa Mtwara, wapenzi na wanachama klabu ya Ndanda, nafasi yao kuendelea kuisupport team kama ambavyo walikuwa wanafanya kule nyuma.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Mtwara, mlezi wa timu hiyo, ametoa maagizo kwa halmashauri zote mkoani humo kuanza taratibu za kuichangia timu hiyo na taratibu hizo zitakamilika kwa muda wa wiki moja.
Mimi nikiwa mlezi nimeamua Kuhamasisha wilaya zote za mkoa wa Mtwara kuichangia timu yetu ya Ndanda pesa za kujikimu, lakini kwa maana na posho za wachezaji, lakini pia na vyakula. Ninaamini ni katika hiyo nguvu kamati yangu itaweza kufanya kazi yake vizuri sana.
Ni mazoezi ya timu ya Ndanda FC yaliyoanza rasmi hapa mjini Mtwara, tayari kuweza kumaliza michuano yake ya ligi kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019-2020. Kwa sasa maandalizi makubwa ni kuweza kuwathibitishia wapenzi wa timu ya Ndanda kwamba Ndanda Kuchel imeanza moto wake ulioishia kipindi hiki cha likizo ya COVID-19. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Kikosi cha Polisi Tanzania kimeendelea kujifua katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao watacheza Juni 20. Na kocha msaidizi wa timu hiyo amesema kuwa wachezaji wake wote wamerejea wakiwa katika hali nzuri tofauti na walivyotarajia. Kwa hiyo mpango wao ni kuendelea pale walipoishia.
Maandalizi mazuri, tumepata nafasi kubwa ya kujiandaa kwa sababu mechi yetu iko tarehe 20. Kwa hivyo tunaiweza kutengeneza timu yetu vizuri tu katika sekta zote kwa uzima na mambo ya technique na tactics. Kwa hivyo tumejiimarisha vizuri ili kwa kwenda kupambana.
Mwalimu anadili na mazoezi ya tactics sana, kwa sababu tukiwa mapumzikoni alitupa program kila mtu ya kufanya. Kwa hiyo tulivyofika ametuangalia siku ya kwanza akagundua tuko vizuri, kwa hiyo anadili na tactics, tunacheza sana mpira na imani mpaka ikifika siku ya mechi tutakuwa tuko vizuri, hasa kwenye mambo ya kupossess mpira. Kujisimamia unajua ni tofauti na kusimamiwa. So unapojisimamia unafanya mazoezi, lakini mwenyewe ukijiona inatosha unapumzika, tofauti na mwalimu akiwepo. Hata kama unakuwa umechoka, mwalimu anakupush unafanya. Kwa hiyo ile kidogo inaleta shida kujisimamia. Na imani Lipuli lazima atupe pointi 3 kwa maandalizi ambayo tunafanya na mwalimu. Kwa mashabiki waondoe wasiwasi, wasije wakahofia lolote kwa sababu labda tumekaa mapumzikoni, labda tunashusha. Sisi tunaahidi tutaongeza pale tulipoishia. Kama tumeishia nafasi ya 6, na imani tutafika kwenye 4 na 3 na kuendelea.
Sawa, ni matumaini ya kila mtu kuendelea pale alipoishia. Lakini kutoka Lindi, baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wameonyesha matumaini makubwa kwa kikosi chao kupata alama tatu muhimu kwenye uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga wakati watakapokutana na Mwadui FC kwenye mchezo wa kiporo wa VPL. Mechi hiyo itapigwa Juni 13 ikiwa ndio mechi ya kwanza ya mashindano Tanzania Bara tangu kurejea kwa VPL msimu huu.
Katika vipolo vyetu kama sisi ni wanachama katika hivi vyote viwili tunavyotoka nje, tunahakikisha zote tunarudisha na pointi 3 muhimu.
Tatizo, changamoto ni uwanja tu, lakini timu ni zile zile ambazo tumecheza nazo Dar es Salaam na kwao tutakwenda kucheza nazo hizo hizo, hakuna kitakachobadilika. Pengine tukapata matokeo bora zaidi ya pale tulipopata Dar es Salaam. Na wao sio kama bingwa tayari, wametangulia tu. Kwa hiyo inawezekana tukamshusha chini tukawa sisi mabingwa. Wao wawezi, wana nini, sisi tushindwe, tuna nini? Wape salamu.
Sisi ndo mabingwa, mabingwa wenyewe, timu ya wananchi siku zote ni kushinda. Hakuna chochote ambacho cha Simba wala nini. Simba walitangulia na hizo tunasema tu walitangulia, tumewaacha watangulie. Likizo hii hapa ya corona tuliokaa, tumejiandaa vizuri, kila kitu kitaenda fresh, ushindi ni wa kwetu. Yanga tunasemaje? Wape salam, wape salam.
Sisi tukimkuta mtu tunampiga goli zetu 2-3, tunatembea. Mazumuni yetu kutaka kujenga heshima yetu ya klabu yetu na kuendelea kupambana katika michezo yetu, na kila mtu ajue kwamba kweli wana Yanga wamerudi katika nafasi zao.
Wachezaji wana hali morali, viongozi na wako kwenye mshikamano mmoja, na kama hivyo unatuona wanachama na washabiki tuko kwenye hali moja, yani kwa maana support itakayotoka kwetu kichanganya viongozi na wachezaji wenyewe ni short matokeo muhimu.
Sawa, bila shaka umewasikia mashabiki hao. Nilikuwa najaribu kupiga hesabu hapa, wanasema wao wametangulia, tunaweza tukawashinda. Pointi ambazo nilikuwa naziangalia kwa hesabu za haraka haraka inawezekanika? Nianze na Ali.
Kwenye mpira as long as hesabu za namba zinaruhusu watu kupiga hesabu, unaweza ukasema bado Yanga wana hiyo ndoto. Lakini kwenye uhalisia Yanga inabidi wajitathmini tu wenyewe kasi yao, ubora wao ambao mpaka ligi inasimama, alafu wamtathmini na mtu ambaye alikuwa yuko juu wanamkimbiza. Yaani wakimtathmini ambaye yuko juu, wakitathmini na wao wanaweza sasa wakajumlisha ndoto zao ni sahihi, wakaendelea kuziamini. Lakini kama wataona kasi ya mtu wa juu anaweza kupoteza, sababu wao ili wafike hapo Ni lazima aliyekuwa juu apoteze michezo zaidi ya mitano. Sasa ukimtazama Simba fomu yake alivyo na Yanga fomu yake mpaka pale ambapo ligi isimama, unaweza mwenyewe tu ukatazama mambo ukaona kwamba hichi ambacho Yanga wanakiamini ni sahihi au ndio vile hesabu za mpira zinaruhusu. Lakini in reality Simba wako na fomu nzuri sana na wana advantage kubwa sana hiyo gap ya point ambayo wameipata, na hata viongozi wachezaji ukiwasikiliza focus yao ni kubeba hii taji, haijayumba mpaka ligi imesimama kazi, focus yao haijayumba. Kwa hiyo still unaona Yanga wana changamoto kubwa sana. Of course inaweza katokea maajabu kwenye mpira, lakini kwenye uhalisia kasi ambayo iko nayo Simba na ile gap, siamini kama Yanga wanaweza kuja kuwakamata Simba na wakachukua taji.
Ukitazama wakati ratiba hii inatangazwa, watu walikuwa wanasema pengine labda kama muda ni mfupi hivi, muda mchache, lakini tayari kuna klabu zinaanza kufikiria mechi za kirafiki hapa kati. Namungo, Ndanda, mechi mbili hizo watacheza, lakini nimesikia Yanga na KMC weekend hii pia mechi hiyo ya kirafiki.
Nafikiri ni unajua muda ni mchache, lakini kuna vitu lazima vifanyike. Yaani kwenda moja kwa moja kwenye mechi wakati watu walishakaa muda mrefu bila kucheza, pengine kuna vitu vimesahaulika, maelekezo yamesahaulika. Kwa hiyo walimu wanatumia muda huo mchache kujaribu kutengeneza kitu kwenye timu kabla ya kwenda kuanza, kabla ya kwenda kuendelea na ligi. Kwa hiyo nafikiri muda ni mchache, lakini sasa unalazimika tu kufanya baadhi ya vitu fulani ili kuendana na kasi ya uhalisia.
Kocha wa kama sikosei wa Lipuli anakiri kwamba wachezaji hawana pumzi.
Lipuli, yeah. Yes. Na sio yeye, hata Charles Boniface Mkwasa alipozindua mazoezi na Yanga hapa alisema kwamba wachezaji fitness yao iko chini, yani wamekuta wazito wazito hivi.
Wazito.
Kwa hiyo inaonyesha zile program ambazo waliwapa wachezaji wenyewe wafanye wenyewe majumbani, kwa asilimia fulani wengine walikuwa hawazingatii. Sasa kwa Yanga walikuwa baadhi, ila kwa Lipuli mwalimu amekiri timu nzima haiko fit.
Wote, yani hawako fit.
Yaani inabidi afanye mazoezi kutwa mara mbili at least aweze kutafuta ile fitness ya timu kurudi katika soka la ushindani.
Na ushindani. Sawa. Tuiangazie sasa Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar ambao tuko nayo, lakini kabla sisi hapa hatujaanza kuchambua chochote kitu, nataka tumsikie mwenyekiti wa Mtibwa Sugar Ali Karuma. Yeye anasimulia historia fupi ya timu yao tangu walipotoka mpaka hapa walipofikia kucheza VPL.
Mtibwa mimi nimeikuta mwaka, nimeajiriwa hapo mwaka 1990 na moja kwa moja nikaingizwa kwenye kamati ya utendaji ya Mtibwa Sugar Sports Club ikiwa daraja ya tatu. Baada ya hapo tukapewa kazi, tulikuwa mimi na bwana mmoja anaitwa marehemu Makunja. Sisi tulikuwa tumetoka Dar es Salaam. Kufika hapa, mwenyekiti wa Mtibwa wakati huo marehemu Mzee Masele alikuwa finance manager, akatuteua kwamba tusuke timu hiyo ya kisasa zaidi. Manake hapo zamani walikuwa wanachukua wachezaji wengi kutoka hapa hapa around, wengine Handeni, wengine Kilosa, wengine wapi. Sasa ilikuwa ikifika kwenye mechi za makundi huko, kwa mfano za kanda, mara nyingi sana tulikuwa tukicheza na timu kutoka Dar es Salaam zilikuwa zinatusumbua. Sasa akasema bwana marehemu Masele mwenyekiti akasema, bwana nyinyi mmetoka mjini, hebu chukueni wachezaji kutoka mjini, ikiwezekana mtafutie na kocha. Mimi nikawa jukumu langu kutafuta kocha, na bwana Makunja yeye akawa anatafuta wachezaji. Tulichukua wachezaji kutoka Dar es Salaam na mimi nikatafuta kocha, alikuwa anaitwa Amri Ibrahim. By then alikuwa Amka Nzega huyu bwana. Amka Nzega wakati huo ilikuwa tishio. Mimi nikamfuata Amri Ibrahim nikamleta hapa. Na tukawa na combination za wachezaji wengi kutoka Dar es Salaam na wenyeji wa hapa. Hiyo ndio ileta changamoto, ileta mwamko na msisimko wa Mtibwa mpaka tukafanikiwa. Tulienda vizuri, tukashinda kanda, tukashinda, tukaingia daraja ya pili mpaka tukaingia hiyo Safari Lager. Hatukukwama. Kwa hiyo by then mimi nilikuwa katibu mkuu. Kulikuwa na makatibu mkuu, alivyoondoka nikapewa kazi ya katibu mkuu kwenye miaka hiyo tulikuwa daraja ya tatu. Tukaenda mpaka 2001 tulivyochukua ubingwa. 2001 nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa Mtibwa Sports Club.
Sera yetu kama Mtibwa hasa tumewekeza kwenye vijana. Vijana ndio imekuwa kimbilio letu kwa miaka yote. Nadhani hata timu yetu ya vijana under 17, under 20 miaka yote inafanya vizuri na ndio mabingwa. Kwa hiyo sera yetu kubwa tumewekeza kwenye vijana ambao kwa namna moja ama nyingine pia kwenye taifa letu la Tanzania ndio kimbilio lao.
Na tumetoa vijana wengi, wengine wanacheza timu nje ya nchi, nadhani mnamfahamu Kibabage. Wote ni zao la under 20 ya Mtibwa Sugar Sports Club. Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo Mtibwa kama Mtibwa tuko vizuri.
Sawa, ni historia fupi ya Mtibwa Sugar wakikiri kwamba wakati wanaanzisha timu yao walichukua wachezaji kutoka Dar es Salaam wakawachanganya pia na wale wazao wa Morogoro, lakini pamoja na mambo mengine hapa katibu anamalizia kwa kusema Mtibwa Sugar imekuwa ni sehemu ya kuzalisha wachezaji na wanawauza. Lakini swali nikikuuliza Michael, je, wananufaika na hicho ambacho wao wanajisifu nacho hapa?
Hili ni swali ambalo niliwahi kuwauliza kuna siku, nikauliza wachezaji wengi sana, ukienda kuangalia kwenye ligi kuu mpaka sasa kuna wachezaji wengi sana ambao wamepita Mtibwa, yani wao wameanzia Mtibwa. Lakini uondokaji wao pengine umekuwa na sintofahamu, yani nani ananufaika zaidi? Yani kwamba mmekaa na mchezaji miaka kadhaa sasa amepata timu, kuna asilimia mikataba ikoje ya kumuondoa? Sikupata majibu sahihi kwa sababu ya hicho ambacho kipo kwenye timu nyingi sana za ligi kuu. Lakini ukiangalia ni moja kati ya timu ambazo unaweza kusema moja kati ya timu ambazo zina vituo bora kabisa vya vijana kwa ajili ya mpira wa miguu. Ukiwachukua wao pamoja na Azam FC ndo sehemu ambayo unaweza ukaenda ukaulizia mchezaji, unaweza ukamuona ukaona huyu mchezaji anakaa hapa anafanya mazoezi hivi. Lakini kikubwa ukiangalia ni kama vile kuna mahali kama wamekwama hasa msimu huu. Msimu huu kidogo hesabu zao hazijaenda vizuri, hata ukiangalia nafasi ambayo wameshika ambao wako mpaka sasa hivi nafasi ya 14, si ya Mtibwa ile ambayo tumekuwa tukiizoea mara kwa mara.
Sawa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Nitakuja kurejea pia kusikia maoni yako Ally Kamwe. Nashukuru pia Michael umeuzungumza hiko ambacho bila shaka inawezekana mwingine pia akawa na mtazamo tofauti kuhusiana na Mtibwa Sugar. Tuandikie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nami nitakuja kusoma hapa maoni yako. Tarejea. Umerejea hapa, tunaiangazia Mtibwa Sugar na swali ni hili, tuambie Mtibwa imekosea wapi msimu huu mpaka sasa kuwa katika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa VPL kupitia @AzamSports2 kwenye ukurasa wetu wa INSTAGRAM, lakini Facebook huko @azamtvtz. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na Michael Johnson pamoja na Ally Kamwe. Michael amegusia kuhusiana na suala la Mtibwa namna gani ambapo wamekwama msimu huu. Mtibwa ni miongoni mwa timu ambazo kwa misimu iliyopita ni mtu ambaye anahakikisha mzunguko wa kwanza, yani yeye ameshazichanga vyema karata zake kwa maana hashuki, na kiasi cha kwamba amekuwa akihusishwa labda pengine hataki kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukimwona kasi ambayo huwa anaanza nayo kwenye ligi, yani anastahili kabisa kuwa miongoni mwa watu ambao wanawania ubingwa, lakini wakaja wakatusahihisha mawazo hayo chanya baada ya kushinda taji lile la kombe la shirikisho la Azam Sports na wakaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini msimu huu imekuwa tofauti, sio mzunguko wa kwanza, hata sio mzunguko wa pili.
Sio mzunguko wa pili kabisa. Na swali linaongezeka ugumu ukifanya comparison ya kikosi cha msimu uliopita, yani Mtibwa msimu uliopita na msimu huu. Ukienda kwenye bench mwalimu ni yule yule.
Ni yule yule.
Ukienda kwa wachezaji, 80% ya wachezaji ambao walifanya Mtibwa ikamaliza nafasi ya 5 msimu uliopita bado wamebakia kwenye kikosi. Ambao wameondoka pale ni kina Tinoko wanahesabika, Hassan Isiaka, kina Ayub Semtawa, yes, na kina Ali Shomari na Hassan Dilunga.
Ali Shomari.
Lakini 80% ya ile squad yao ambayo iliyopa mafanikio msimu uliopita imebakia pale. Msimu huu wana faida tena nyingine, wamechanganya, wanasema wachezaji wenye uzoefu wa kutosha na ligi. Kwa hiyo ulikuwa unategemea msimu huu at least Mtibwa wangeshoot zaidi pale ambako walikuwa wameishia msimu uliopita, lakini imeenda tofauti, wamezidi kushuka chini na wameshuka chini wakiwa na takwimu mbaya zaidi katika misimu hii ya miaka 10. Sikumbuka Mtibwa alishakuwa na takwimu hizi, michezo 29 kushinda michezo 8 tu.
Na takwimu mbaya za kiasi hiki
Hii sio Mtibwa ambayo watu wanaifahamu. Na kibaya zaidi sasa hapa katikati jua waleta pia swali gumu. Unajua walikuwa na form mbaya sana wakati ligi inaanza, zikazuka sababu pale kwamba kocha wao alikuwa na majukumu ya timu ya taifa, nakumbuka yeye vijana na wakaenda wakachukua taji Uganda, huku timu ikabakia chini ya kocha makipa, yes, kocha msaidizi, yes, kaenda.
ya vijana yule wa makipa ambaye pia ni kocha msaidizi Patrick Mwangata.
Alivyorudi watu wakasema tuangalie sasa kocha hapa anafanyaje. Alivyorudi bado akaja kaa sawa, akaenda sasa Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi.
Kombe la Mapinduzi
Performance bora kabisa wakaionyesha kule, wakashangaza vigogo vyote ambavyo vilienda kule.
na taji juu.
Baada ya kurudi hapa na taji, wakacheza michezo 9.
Bila kupata ushindi.
Kupata pointi 3
Yaani kutoka pale wamechukua taji lile wakatoka michezo 9 bila kuchukua ushindi.
ya kuchukua ushindi. Sawa. Michael, wewe kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo Mtibwa Sugar kama ambavyo umesema msimu huu kidogo imekuwa ni tofauti, lakini kwa kocha yule yule Katwila tunamfahamu falsafa yake, kwa nini Mtibwa inaonekana imekwama?
Inawezekana mabadiliko kwenye kikosi. Kama amezungumzia hapo kwamba wachezaji asilimia 80 wamebaki kwenye kikosi, lakini unaweza kuona pia kuna wachezaji ambao walipandishwa kutoka timu B. Wachezaji takriban wachezaji watano wamepandishwa, na katika wachezaji watano wachezaji wawili wamekuwa wanaanza mara kwa mara. Ukiangalia upande wa kulia yuko Kibwana Shomari anacheza mara kwa mara, katikati yuko Dickson Job anacheza mara kwa mara. Sasa inawezekana pia hata goli ambazo wameruhusu mpaka sasa hivi inawezekana pia ni kutokana na kuwa na wachezaji ambao hawana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo wanafanya makosa. Sasa hata wale ambao akina Ponela ambao wanacheza pale, akina Mbeki ambao wanacheza pale katikati, inawezekana pia nao pia wanajikuta wanafanya kazi kubwa zaidi kwa sababu wana vijana ambao wanaingia kwenye timu na wanapata uzoefu. Lakini bado ukiangalia pia hata kwenye safu ya ushambuliaji kumekuwa hakufanyi vizuri sana. Ukiangalia Jafari Kibaya, Rifat Hamisi Msuya bado hawajafanya kile ambacho pengine kilitakiwa kufanyika ili Mtibwa iwe pale ambako ilitakiwa kuwepo. Ukiangalia pia hata rekodi yao ya mechi za nyumbani si nzuri sana. Nyumbani wameshinda michezo 6 tu katika michezo 15 waliocheza, na ugenini wameshinda michezo miwili tu. Nakumbuka walimfunga Ndanda, wakawafunga na majirani zao Kagera Sugar, ndugu zao Kagera Sugar. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado kama ugenini unacheza michezo 14 unashinda michezo miwili, maana yake ni kwamba ni performance ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana. Lakini hata ukiangalia pia hata kwenye kikosi chao naona pia hata kasi ya Henry Joseph nao pia imefika mwisho, anaonekana kabisa kwamba ni tayari anahitaji wasaidizi. Ukiangalia pia Awadhi Juma naye pia anaonekana kuna wakati Shabani Nditi, ni wachezaji ambao kuna wakati unaona kabisa kwamba ile kasi yao imepungua. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa pia aanze kuangalia kwamba jinsi gani ambavyo anaweza kuwapunguzia muda wa kucheza ili kuifanya timu kuwa na ushindani mkubwa sana, hasa katika eneo la kiungo. Na umeona pia Humudi yupo kwenye kikosi, amekuwa akifanya vizuri sana, lakini naye pia amekuwa hachezi mara kwa mara, wakati mwingine anacheza, wakati mwingine hachezi, lakini nafikiri ni mipango ya mwalimu mwenyewe. Lakini kiukweli bado wamekuwa hawana wakati mzuri hasa kwenye msimu huu. Nafasi ya 14 kwa Mtibwa ni kitu ambacho ni miaka kadhaa sasa imepita, sijaona kama raundi kama hii mechi 29, mechi 28, mechi 30 Mtibwa kuwa katika nafasi ambazo hapa tunazungumza nafasi 14 na nafasi ya 14, maana yake ni kwamba chochote kinaweza kutokea.
Wako nayo sasa.
Kama hawatakaa sawa, maana yake inaweza tukazungumza Mtibwa anakwenda kucheza playoff au anaweza kwenda kushuka daraja kabisa.
Na ni kitu ambacho hutarajii ama hukuwahi kukifikiria. Lakini katika vitu ambavyo Mtibwa wamefanikiwa, unaweza kusema kwenye kulinda brandi yao, hususan na kazi ambayo inafanywa na afisa habari wao Tobias Kifaru, Liga la Mbwike, timu ishinde, timu isishinde, timu iwe na changamoto, iwe na wakati mbaya, wakati mzuri, ni timu ambayo imekuwa ikizungumzwa vizuri mdomoni mwa huyu Tobias Kifaru, ambaye hapo pamoja na mambo mengine anazungumza nasi, lakini kubwa anajaribu kusifia mafanikio ya Mtibwa Sugar kwenye soka la Tanzania.
Moja ya klabu ambayo imepata mafanikio makubwa kwenye soka ya Tanzania, huwezi ukaibeza klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Moja ya klabu ambayo imehamasisha soka ya Tanzania, kati ya vilabu vitatu bora vya Tanzania, huwezi ukaiacha kuizungumzia klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Imepata mafanikio makubwa na imekuwa chuo kikuu cha kulea vijana hapa nchini Tanzania. Ukiangalia tumecheza ligi yetu kwa mafanikio kwa muda mrefu toka mwaka 1995 tupande kucheza ligi, hatujashuka, na hii imetufanya sasa Watanzania waamini kwamba Mtibwa moja timu ambayo inaleta changamoto kubwa katika ushindani wa ligi kuu ya Tanzania. Tumekuwa na mafanikio makubwa, hatujashuka daraja toka tuanze kupanda mwaka 1995, na tumekuwa kivutio kikubwa kwenye maeneo ambayo tunaishi. Tuko kilomita 100 kutoka mji Kasoro Bahari, kilomita 100 kutoka mji Morogoro. Tuko wilaya ya Mvomero, tarafa Turiani, kata Mtibwa, kijiji Madizini, kilomita kama 120, 110 kutoka mji wa Morogoro kufika kwenye mashamba.
Manungu kuna kuku jamani.
Kwa hiyo tuko kijijini, moja ya timu ambayo imedumu kwenye ligi na imetoka kijijini ni Mtibwa, na tumekuwa kwenye ubora wa hali ya juu katika mchezo wa mpira hapa nchini. Kwa hiyo niseme hata mazingira ambayo tunayo yametufanya Watanzania sasa waweze kuijua Mtibwa, Waweze kujua maeneo ambayo yanatuzunguka na eneo letu ambalo tunazungukwa na Mtibwa Sugar.
Na kizuri pia hiko kwa hao watendaji wao, licha ya kwamba kuwa kwenye timu lakini wengi pia wamekuwa kiwa sehemu ya shughuli za kawaida. Na kutokea hapa pia tunakutana na kocha mkuu Zuberi Katwila ambaye naye pia amewahi kuwa sehemu ya wachezaji wa kikosi hiki cha Mtibwa Sugar kabla ya kuaminika na kupewa benchi hilo la ufundi. Kwa machache naye pia ana nafasi ya kuzungumza hapa nasi.
Ratiba kusema kweli imebanwa kidogo, haikuwa kama mwanzo. Kwa hiyo tutajiandaa kutokana na ratiba na mazoezi tutakayowapa, basi waweze kubeba mzigo ambao kuwa ndio huo umeshatoka. Kwa hiyo wachezaji akili yao na nguvu zao basi wajiandae kupambana na hiyo hali, kwa maana mechi zipo karibu karibu, zingine baada ya siku 3 unaweza ukasafiri uenda tena kucheza. Kwa hiyo nafikiri kwa uwezo wa wachezaji na mazoezi tutakayowapa watahimili hiyo hali. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya janga huwezi kulaumu ratiba, lazima tuibebe na tuifanye kazi, kwa maana kama si timu kama wachezaji tujiandae hivyo, na huu muda ambao kuwa uliopo ni wa kujiandaa kisaikolojia na mambo mengine ya kiufundi zaidi ili kucheza hizo mechi zetu zilizoko mbele yetu. Matarajio ni makubwa kwa maana tumejiandaa vizuri na muda ambao kuwa wameutoa nafikiri si unatutosha. Wachezaji walikuwa wanajiandaa kivyao kule majumbani, tuliwapa program, kwa hiyo wamerudi na tumeangalia level ya performance yao waliokuwa nayo, nafikiri imetulizisha kwa kiasi fulani. Kwa hiyo pale walipokuwa tumepaona tunaendelea napo, na leo tuna siku kama ya 4 au ya 5 tutaendelea na mazoezi yetu tunafanya jioni. Kwa hiyo kikubwa tupo pabaya sana, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie kile ambacho kwa tunajiandaa tukakiapply katika mechi tupate matokeo. Sisi hali yoyote ambayo kuwa ingetokea tungepambana nayo. Ingekuwa ya kituo tungecheza, ingekuwa kama hivi tungecheza. Ndio maana hatuna shaka yoyote na mapokeo yote ambayo kuwa yangetokea si tungepokea, kwa maana tulijiandaa pande zote mbili. Kama kituo tulijiandaa tungeenda Dar es Salaam, na kama hivi ilivyokuwa kama zamani basi tupo vizuri kabisa kucheza hiyo ligi, kwa maana wachezaji wetu na viongozi wote tuliweka hilo akilini, kwa maana tulikuwa tuliwaambia mjiandae vyovyote tutakavyokuwa. Kwa hiyo na imekuwa hivyo, basi hatuna shaka yote. Kisaikolojia nafikiri watakuwa wako tayari kabisa. Kuhusu swala la usajili, mpaka sasa hivi tuseme bado hatujaanza usajili wowote, kwa maana sisi usajili wetu unaenda kutokana na matakwa ya timu na mahitaji ya timu. Kwa hiyo nikisema sasa hivi usajili bado hatujaanza, na maana tuna mpango wote wa kusajili, lakini mpango wa kusajili upo, ila kwa sasa hatujaanza, kwa maana usajili wa Mtibwa unaenda kutokana na zile nafasi ambazo kwa zinapatikana, kwa maana wachezaji wetu wengine tunasikia tetesi wanaweza kaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unaposikia hivyo lazima utulie, uangalie magepu gani ambayo kuwa yanapatikana ili wewe uweze kuyaziba. Lakini ukisema unaanza usajili, unaweza kukutana unafanya usajili alafu zile namba ambazo kuwa unazihitaji zikakutana alafu zikawa hazina faida kwa timu.
Zuberi Katwila, kocha mkuu wa Mtibwa Sugar, pamoja na yote hayo ya usajili, mwanzoni amegusia kuhusiana na ratiba na mechi alizonazo. Coastal Union anaanza nao ugenini hiyo Mkwakwani, ana Singida United sawa, ugenini pia, lakini atarejea kuja kucheza na Ruvu Shooting kabla ya kuja kucheza na Yanga.
Mechi zote ngumu hizo.
Ehe.
Hamna mechi rahisi, mechi zote hizo ngumu. Tena Singida ndio ngumu zaidi.
Maana ndo wao wanakuambia sisi hatushuki daraja.
Singida wao msimamo wao sasa hivi kwamba hatushuki.
Na wako nyumbani kwao sasa.
Kwa hiyo mechi zao nyumbani watakuwa wanazipigia hesabu. Of course namuelewa Zuberi alichokuwa anakizungumza, na Zuberi ni miongoni mwa, ukiwa unatafuta sasa unafanya mchanganuo wa nini kimwakwamisha Mtibwa msimu huu, lazima utagusa benchi la ufundi. Katika namna gani? Unajua Mtibwa is either wachague kumleta mwalimu ambaye ana uwezo zaidi ya Zuberi kwa maana ya kuwa head coach afu Zuberi awe msaidizi, au wachague kumleta mwalimu msaidizi ambaye atakuja kushauriana na Zuberi. Patrick angeacha majukumu yake ya goalkeeper. Kumwacha Zuberi peke yake kwenye eneo la bench pale, hasa masuala ya kiufundi, wakati mwingine ni kama mzigo huwa unamuelemea. Kwa hiyo ukitafuta sababu ya kwanza ya Mtibwa Sugar kuyumba yumba msimu huu ni mzigo mkubwa ambao anao Zuberi katika bench. Si kocha mbaya, ni kocha mzuri, lakini mahitaji ya Mtibwa pengine yanahitaji kuwa na kocha mkubwa zaidi yake yeye, kwa maana ya kuwa anashauriana naye au kuwa na msaidizi ambaye muda ambao mambo yanakuwa magumu anaweza kumsaidia. Lakini ukiacha mbali Zuberi, tatizo kubwa kabisa sasa la msingi la Mtibwa Sugar ni hii mentality ambayo wanao viongozi. Hii mentality tujue inakwenda kwa wachezaji kwamba sisi hapa ni kituo, Tunatengeneza wachezaji tuwatoe waende wapate malisho makubwa. Sasa hii inakwenda imefanya Mtibwa ukiwa anacheza, ukiitazama kiwanjani mara nyingi unaona uwezo binafsi wa wachezaji, hauoni timu ikiwa inacheza. Ni mara chache sana kuona Mtibwa ikicheza kama timu, lakini mara nyingi unaona individual za wachezaji. Kwa mfano sasa hivi ukiambiwa utaje wachezaji bora wa Mtibwa utaanza kugusa wale vijana. Utamgusa Dickson Job, utamgusa Ubeki Shomari Kibwana, utamgusa Rifat Msuya.
Job. Kibwana, yes.
Ni vijana ambao na goalkeeper wao, yes, ni vijana ambao wanacheza kwa juhudi kwa kujiweka sokoni.
Na golikipa wao huyu chipukizi.
Kwa hiyo ile mind, kwa sababu benchi la ufundi lina shida kidogo, hawapati msaada wa kutosha, inawapelekea nao kujituma individually kutafuta nafasi zao. Kwa hiyo unaona Mtibwa ni mbovu, lakini hakuna mtu anaweza kukubishia kuhusu kiwango cha Dickson Job wala Shomari Kibwana. Wameprove wako vizuri. Lakini ubora wao unaona wapi? Hauoni ukiwa na msaada kwa timu. Unauona wao against strikers, wao against defenders au wingers, ndio unaona kina Rifat Msuya kwa wanajituma. Kwa hiyo hii mentality ambayo Mtibwa wanayo kwamba wao ni kituo, wanatengeneza vijana, wanauza, ni nzuri, lakini imeanza kuwa na madhara kwa sababu imeanza kuingia moja kwa moja kwa wachezaji na wanasahau majukumu ya timu.
Yes. Hapo hapo Ali, nilimuuliza hapa Michael kuhusiana na hiyo Mtibwa, sifa ambao wako nayo wanajivunia ya kuwa kwamba ni sehemu ambao wanakuza wachezaji. Inawalipa au yani inastahili kweli kwamba waendelee kujisifu hivyo, kwa maana tuzungumzia kifedha sasa?
Kifedha kwa wachezaji ambao wametoka Mtibwa kuja hizi timu kubwa, kifedha hata kama waliwauza kwa milioni 30, 25, binafsi nasema haisio biashara ambayo inastahili Mtibwa kujivunia nayo. Sio, unanielewa? Yaani unajua miaka ile ya 90, 2000 wakati Mtibwa anachukua mataji, Simba na Yanga miaka 10 baadaye wakafanya investment kubwa sana kwenye uendeshaji wao wa mpira. Wakainvest sana kuleta wachezaji bora, makocha bora. Mtibwa wakaona ile nguvu hawezi kushindana. Hapo ndipo walipo change na wao sera yao kwamba kwa hatuwezi kuchallenge ubingwa na mabwana, sisi mpango wetu uwe kuzalisha vijana and then tufanye biashara. Wakawa hawaifanyi vizuri kwa sababu mikataba yetu ya Kitanzania mara nyingi ni miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6. Wakawa hawaifanyi vizuri biashara, pale wakawa wanaondoka bure. Katikati hapo wakaanza kuboresha. Na hata msimu huu Mtibwa ukigusa vijana vijana hao, miaka ni miwili imebakia au imebakia mwaka mmoja. Kwa maana kwenye mikataba mshajirekebisha. Lakini thamani ambayo huwa wanahitaja pindi wachezaji wanapotaka kuondoka, binafsi sioni kama ambayo inastahili. Mchezaji kijana kama Dickson Job ana uwezo kama alikuwa nao, ameshakuwa na status ya timu ya taifa, kumkuta sokoni Mtibwa akimuuza kwa milioni 25, 20, sioni kama ni biashara ambayo inastahili kufanyika.
Ni biashara ambayo kujivunia.
Unaona Coastal Union ambacho wanakifanya, yani wao waki identify huyu ndio mchezaji wetu tunampeleka sokoni na klabu yetu, yes, na huyu ni klabu yetu, ndio target yetu, huyu atuendeshee timu, basi utasikia hiyo bei ambayo watajua.
Milioni 50, 70 huko. Bei.
Kwa hiyo Mtibwa wanaendelea kujirekebisha kwa maana wameshaanza kuboresha mikataba, lakini sasa wana changamoto ya kuidentify value ya wachezaji wao pindi wanapopeleka sokoni.
Sawa, wacha tukamsikie nahodha wa Mtibwa Sugar, Shaban Nditi, mkongwe huyu, anazungumzia namna gani ambavyo wao wanaamini kwamba wakirejea kwenye ligi itakuwa ni tofauti kidogo na vile ambavyo walikuwa wameishia, kwa maana matokeo mazuri sasa watu watarajie.
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumerejea wote wachezaji tukiwa tuko salama, hatujapata matatizo ambayo yalisumbua dunia. Kwa sasa hivi tupo kwenye maandalizi kwa sababu ligi imekaa kwa muda mrefu, kwa muda miezi miwili bila kuchezwa. Tupo kwenye kujiandaa kwa sababu sasa hivi ligi inaonekana tunaanza kama upya, kwa sababu kama miezi miwili ligi inaenda kuanza upya. Kwa hiyo tunaanza maandalizi ya kutosha ili tuone timu yetu tunaitoa sehemu ilipo kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndo hatua ya kwanza ambayo wachezaji na viongozi tunafikiria kufanya vizuri zaidi, tofauti na hapo mwanzo ambapo timu yetu ilikaa sehemu ambayo sio salama. Nafasi ambayo tulipo kwa sasa sio nafasi ambazo Mtibwa amezoea. Kwa hiyo hiki jambo ambalo linawaumiza kila mchezaji, nini cha kufanya Mtibwa ikae kwenye nafasi yake ya siku zote, ndio changamoto kubwa tu, kwa sababu inaumiza vichwa kwa kila mtu kwamba kwa nini tuko hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya yaliokuwa bora ili Mtibwa ikae kwenye nafasi yake ambayo siku zote kampuni na wachezaji tunahitaji Mtibwa ifike hapo inapotaka kufika.
Matarajio yetu katika ligi hii inavyoanza sasa hivi, tunatakiwa kwenda tukafanya vizuri, sababu tumepoteza michezo mingi hapa nyuma. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tunaenda kuanza tena ni kama upya, lakini na imani tutafanya vizuri. Timu iko vizuri, kila mtu kashaingia kambini kwa wakati. Kwa hiyo na imani kocha atafanya mambo yake, kazi yake. Na imani timu itakaa vizuri na tutarudi kwenye nafasi nzuri tu.
Ya watu wa kawaida ambao wananufaika kupitia Mtibwa Sugar, na miongoni mwao ni Fidel Sungo, huyu mfanyabiashara wa maeneo ya Turiani ambaye yeye anakishukuru sana kiwanda cha sukari cha Mtibwa kwa uamuzi wao wa kuanzisha timu hiyo ambayo imesaidia kwenye fursa za biashara katika maeneo yote ya Turiani na Mvomero.
Imeleta msisimuko mkubwa sana katika maeneo yetu ya bonde la Turiani hili, hususani wilaya Mvomero yote, kwa sababu wageni wanakuja wengi kutizama timu ya Mtibwa inapocheza, tunafanya biashara. Pia kuna mahusiano mazuri sana ya Mtibwa na watu wa nje kimichezo, pia na kupeana ushauri wa kimaendeleo. Tunawashukuru sana Mtibwa kwa sababu wamejaribu kuleta hamasa huku, na pia sio hamasa tu, pia maendeleo ya vijana wetu wanawezeshwa. Tunashukuru timu ya uongozi wa Mtibwa kutujali na sisi watu wa nje ya kiwanda, wakapendelea kwamba pawe na mwenyekiti wa nje kwa ajili ya kuleta maoni kwenye timu ya Mtibwa. Tunashirikiana nao kwa ukaribu sana. Wakati timu inafanya uchaguzi wa wachezaji, shirika la Mtibwa linatuhusisha kwenye uchaguzi, na pia tunahusishwa mambo mengi kuhusu mechi zinavyoendelea, na hata wakati tunavyoendelea kufanya kama ni vizuri tunapeana pongezi, tunapofanya vibaya, timu inapofanya vibaya pia tunahusishwa kwenye vikao kwamba tatizo ni nini, tunakaa tunatatua kwa pamoja na timu inaendelea na tunaendelea kupata mafanikio.
Nao baadhi ya mashabiki wa Mtibwa Sugar wamewaomba mashabiki wenzao waendelee kuiunga mkono timu yao licha kuwa kwa sasa kuna changamoto ya timu hiyo kucheza kwenye uwanja wa Gairo na sio kule Manungu Complex kama ambavyo walizoea hapo awali.
Mtibwa ni timu ambayo inawafanya watu wa Manungu wawe na shangwe kubwa kwa sababu ya timu yao inafanya vizuri na wanajisikia vibaya pale inapokwenda vibaya. Hivyo basi mimi nawashauri mashabiki wenzangu wengi wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Mtibwa, na vile vile wasiwe wanakaa na kusubiri Simba na Yanga ndio watu waende uwanjani. Kwa hivyo Mtibwa lazima tuisupport kwa hali na mali.
Mashabiki wengi walikuwa wanapenda sana kuishangilia Mtibwa ikiwa hapa karibu nyumbani. Sasa hivi watu wanashindwa kutokana na nauli na changamoto nyingi, yani usafiri wa kwenda. Sisi wenyewe tukiwepo kwamba tunashindwa kwenda kutokana na usafiri, na tunapenda sana kuishabikia timu yetu.
Bosi wetu Mr. Jamali aliweka mikakati kwamba baada ya muda ataandaa basi nzuri kwa ajili ya mashabiki kwenda kuisupport timu ya Mtibwa Sukari kule Gairo.
Ni mashabiki hao wa Mtibwa Sukari. Tukiwa tunakamilisha sasa kuitazama Mtibwa. Michael, pengine kwa namna ambavyo unatazama michezo hii inayofuata ya Mtibwa na namna ambavyo wameanza msimu huu, tutarajie maajabu na mabadiliko?
Chochote kinaweza kutokea kwa sababu hawakuwa na mwenendo mzuri kiukweli, hawakuwa na mwenendo mzuri nyumbani, hawakuwa na mwenendo mzuri ugenini. Katika michezo 8, miwili wameshinda ugenini, michezo 6 wameshinda nyumbani. Katika michezo 15 ambao unacheza nyumbani unashinda michezo 6, maana yake ni kwamba bado kuna vitu haviko sawa. Sasa itategemea, lazima wakae waangalie wanakwama wapi, kama ni eneo la ulinzi, kama ni eneo la kiungo labda pengine nashindwa kuilinda safu ya ulinzi, au kama ni eneo la ushambuliaji ambalo alifungi goli za kutosha kuweza kuifanya timu kuibuka na ushindi. Kwa hiyo nafikiri watakaa waangalie nini ambacho kinataka kufanyika, lakini na muda nao pia hauruhusu, kwa sababu yani unacheza huku pressure ni kubwa zaidi kwako. Nafasi ambayo Mtibwa anashika nafasi 14 sio salama, lakini pia wakati huo huo pia anatakiwa aondoke. Lakini sasa anakutana na timu gani? Timu ambazo nazo pia pressure yake iko juu. Kwa hiyo lazima pia wahakikishe idadi ya makosa ambayo waliyafanya kabla ligi haijasimama inatakiwa ipungue ili kukaa katika sehemu ambayo itakuwa ni salama.
Inawezekana Ali Mtibwa alikuwa anahitaji haya mapumziko ambayo yametokana hapa na ulazima, labda pengine wachezaji wake kidogo walikuwa wamechoka hivi, kwa sababu Mtibwa sio timu ambayo inabadilisha sana wachezaji walionao, ni timu ambayo imekuwa ikiwaamini, yani kwamba ikimpa mtu nafasi jukumu, basi wamekuwa na utamaduni wa kuaminiana.
Hapana, wanatakiwa wabadilishe tu attitude yao, wala sio masuala ya nafasi wala nini. Unajua kikosi cha Mtibwa ukitajiwa hapo, yani ukitajiwa lineup ya Mtibwa unashtuka, wana wachezaji bora sana.
Tena wale wenye uzoefu.
Yani una mchanganyiko wa wachezaji wazoefu, kuna vijana ambao na wako vizuri, yes.
Na chipukizi ambao damu zao unaona wakiwa uwanjani.
Mhesa hawa, kina Kihimbwa huko, wachezaji wazuri, yani wana kikosi ambacho yes, ukitajiwa hivi unashtuka.
Kina Baba Ubaya.
Kwa hiyo wao hawahitaji vitu vingi sana, wanahitaji ni kiasi cha viongozi kuitisha tu kikao na wachezaji, kuwaambia nafasi ambayo wako nayo na kuwaambia target za Mtibwa. Of course sasa hivi pamebakia hapa ni kusalia tu ligi kuu. Mtibwa hawezi kuwa na target za kuchukua taji au kumaliza nafasi sio mbili za juu. Ni kusalia ligi kuu. Hawa wachezaji ambao wana hicho kikosi ambacho wanacho kinaweza kabisa kuhakikisha Mtibwa wanabakia ligi kuu na kushinda katika kiwango chote cha Tanzania. Yani Mtibwa kikosi ambacho wako nacho wanaweza kwenda na mfua na kupata matokeo kama attitude ya timu itabadilika.
Itabadilika.
Kucheza, kujitoa na kuamini kwamba ile ni nafasi ambayo wao wanatoka, lakini pia wahakikishe wakitoka wawe timu katika mahala salama. Sipambane tu timu ili wewe ufanikiwe and then timu ukaiacha katika hali mbaya. Kwa hiyo Mtibwa hawahitaji vitu vingi sana. Hawahitaji maelekezo ya kiufundi wala wanahitaji ni kiasi cha kuwakumbusha wachezaji ubora wao uko wapi na kwa nini wako Mtibwa.
Wako
Na hii ndio shida. Unajua timu zetu nyingi za Kitanzania hasa ukiachana Simba, Yanga na Azam, timu nyingine huku nyingi wachezaji wanapokusajiliwa na hizo timu kuna vitu havifiki vizuri kwenye vichwa vyao kujua hii timu ina maana gani kwenye karia yake. Yaani wao wanakwendaga pale kwa ajili tu ana kama daraja nipite nirudi zangu Kariakoo tena.
Simba au Yanga, yes.
Kwa hiyo Mtibwa ni timu ambayo ina historia yake. Ukimsajili mchezaji lazima aje ajue kabisa anakuja Mtibwa na hapa anatakiwa nijitoe kwa ajili ya hii club na kwa ajili ya karia yangu. Sasa hizi unaona watu wapambania karia zao, wanasahau timu wanapoenda kuiweka.
Karia zao. Kwa bahati mbaya hata kinara wa magoli ya Mtibwa Sugar mabao 4 ni
Jafar Kibaya.
Hapo tatizo linaanzia hapo pia.
aibu.
Kwamba timu haitengenezi nafasi nyingi zikatumika. Inawezekana zinatumika, zinatengenezwa nyingi, lakini matumizi ya nafasi bado ni changamoto.
Ni changamoto.
Nafikiri walikuwa na kijana pia yule ametoka, alikuwa top scorer under 20, Onesmo Mayaya. Naye pia amejaribu kumchezesha mara kadhaa, lakini bado kuna vitu anakosa.
Wanako. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook, David Omari akiwa Kasala Chato Geita anasema mimi nafikiri bado anayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri hasa kwa mechi zilizobaki. Kikubwa tu ni kujituma kwa wachezaji wanaopata nafasi ya kucheza, lakini pia benchi la ufundi liangalie wapi timu haiko vizuri ili wapafanyie marekebisho. Paul Hezron anasema akili ni ndogo sana za viongozi. Mtibwa huwezi kukomaa kupandisha under 20 bila hata wakongwe kiasi cha kuwapa uzoefu vijana. Muda huo unajaza wachezaji vichwa maji. Sijui sasa anamaanisha nini. Okay, David Ngonyani wa Isanga Mbeya anasema tatizo wanategemea sana akademi zao na hawachanganyi na wachezaji wa kutoka sehemu zingine wazuri, ila wanajitahidi sana na imani kuna siku itakuwa vizuri. Sijui kuna ukweli kwenye hili.
Hapana.
Sawa. Kastori Motela anasema wanapiga mpira mzuri sana ila makosa madogo madogo akirekebisha wanabaki ligi kuu, na mkubali sana Dickson Job dogo huyo. Anasema Yusuf Amani kwa Wanaturiani, timu hii ya Manungu ndiyo timu inayotupa fahari ya kuziona timu nyingi. Kama si timu ya Mtibwa wana Morogoro tungefanana na mikoa isiyo na timu hata moja. Mungu ibariki Mtibwa Sugar Football Club. Okay, asante. Erasmus Malamsha toka Handeni anasema Mtibwa wanakosea padogo sana wanapojiandaa na timu kubwa, wanatumia sana nguvu nyingi kuliko timu, ndio maana wanachukua pointi, wanaenda kufungwa na Mwadui au stendi. Hilo ni tatizo kwa maoni yake yeye. Okay, asante sana. Lakini John Kasano anasema shida ya Mtibwa kwa sasa ni jikoni kule tulipozoea kuona wanapika wachezaji. Hii inapelekea kukosekana kwa ubora wa kikosi shiriki. Lakini pia pamoja na hilo bado Mtibwa atasalia ligi kuu kwa msimu ujao. Mawazo Malemi wa Kese Tanganyika Katavi anasema kwa mtazamo wangu naona Mtibwa wako vizuri, hawajakosea popote, ila wapambane tu ili waendelee kuona uwepo wao ndani ya ligi kuu. Athumani Omari Mhando, matatizo yalianza baada ya Kombe la Mapinduzi, timu iliyumba, wachezaji walijisahau na kujiona mabingwa. Mtazamo wake. Sylvester Francisco Baba Felicia mkazi wa Kakoma anasema timu ya Mtibwa Sugar huwa inaonyesha makali mwanzo ligi inapoanza, kadiri ligi inavyoendelea timu hiyo inazidi kupoa. Uongozi na benchi la ufundi wakae chini kuweza kubaini kinachokwamisha timu ya Mtibwa. Hamisi Chodes anasema kwani wamebakiwa na mechi ngapi? Wakaze tu awamu hii wasifungwe hadi mechi moja. Theodora Mukiza anasema kinachopapasa ni kukaza. Bart wahakikishe hawafungwi hata mchezo mmoja ili wajinasue katika hatari ya kudrop.
Maoni yao kwenye ukurasa huo wa Facebook, tunashukuru sana. Lakini Peter Madila anasema Mtibwa ni mashujaa kweli, yao wamejizatiti, wanajua kuchezea mpira, wana vipaji, hivyo basi wajitahidi na wapambane ligi kuu. Rashid Liwi anasema Mtibwa walichokosea baada ya kubeba kombe la Mapinduzi, walifurahi kupitiliza wakasahau kuwa wana kibarua cha ligi kuu. Philip Kwezi, tatizo ni maneno ya Humudi aliongea Zanzibar kuhusu Simba. Okay. Haya, kwenye ukurasa wa INSTAGRAM, Chabis Papi, kuvunjika vunjika na kuondoka kwa wachezaji wao tegemezi kila msimu inachangia kwa kiasi kikubwa kupepesuka kwa timu hususan kwa msimu huu. Moses Kifiagilo anasema nguvu na akili huwa zinakuwa kwenye Mapinduzi Cup, wanaliheshimu kombe la Mapinduzi kuliko vingine. Maoni yake na mtazamo wake. Asante pia kwa hayo ambao umetuandikia kwenye kurasa zetu za Facebook pamoja na INSTAGRAM. Asante Michael Johnson Nguli, asante sana Ally Kamwe. Kwa niaba ya wote, jina langu naitwa Fatma Abdalla Chikawe, tuwatakie usiku mwema.